Mtazamaji wa TBC1, bado tuko katika maonyesho ya wakulima Nane Nane ambayo yanafanyika kitaifa hapa mkoani Dodoma. Hapa tumefika katika banda la Bodi ya Sukari, ni moja ya wadau wakubwa katika sekta ya kilimo. Tunafika hapa kuona ni yapi hasa ambayo wanayo katika maonyesho haya ya wakulima Nane Nane. Mimi ni James Lerombo.
Bodi ya Sukari Tanzania, tuko kwenye banda letu tukiwa na wadau ambao tunafanya nao shughuli za uzalishaji wa sukari, na wadau wetu wakuu ni kama mnavyowaona ambao tuko nao hapa, kwa maana ya wakulima wadogo wa miwa, lakini tuna taasisi mbalimbali kama Chuo cha Sukari cha Taifa ambacho kiko Kidatu, na tuko na taasisi ya utafiti wa miwa kwa maana ya TARI Kibaha ambayo yenyewe jukumu lake kubwa ni kufanya tafiti kwenye upande wa miwa. Lakini kuna mfuko wa sukari ambao na wenyewe ni sehemu ya taasisi ambazo tunashirikiana nazo. Lakini wadau wengine ni wenye wamiliki wa viwanda ambao vinachakata sukari, na kwa sasa hivi tuna viwanda kama saba hivi. Tuna viwanda vikubwa sita kwa maana ya Kilombero, tuna TPC, tuna Kagera, tuna Mtibwa, tuna kiwanda cha Mkulazi ambacho kimeanza mwaka huu uzalishaji, lakini tuna kiwanda cha Bagamoyo na kiwanda kingine kidogo ambacho ni kiwanda cha Manyara. Sasa hivi viwanda saba ndo vile ambavyo vimekuwa vikizalisha sukari, na ukiangalia katika kipindi cha miaka hii ya karibuni, kwa mwaka jana, mwaka juzi, tuseme mwaka juzi, msimu uliopita mwaka juzi viliweza kuzalisha tani mpaka 460,000. Kwa mwaka jana, kutokana na changamoto zilizokuwepo za hali ya hewa, tulizalisha kama tani 395,000. Kwa hiyo utaona ilishuka kidogo, lakini sababu za msingi zinaeleweka. Kwa msimu huu unaoendelea mwaka huu tunategemea uzalishaji huu utaongezeka zaidi. Sasa tuko hapa Nane Nane kwa ajili ya nini? Tuko hapa Nane Nane kwa ajili ya kuonyesha shughuli ambazo tunazifanya, lakini kuelezea manufaa gani yapo kwenye kilimo cha miwa kwa upande wa wakulima au wananchi ambao wana nia ya kujiunga na sisi ili waweze kuingia kwenye kilimo cha miwa, waweze kuchangia kwenye uzalishaji wa sukari. Na utaona kuna sehemu ambako tunaonyesha gharama ambazo mkulima anaweza akazitumia kwenye kulima kilimo cha miwa na faida anayoweza kuipata. Lakini tunaonyesha katika kuchakata sukari, huwa hatuzalishi sukari tu, tunaonyesha bidhaa ambazo zinaambatana na uzalishaji wa sukari. Utaona kuna molasses ambazo hizi zinatumika kwa ajili ya kuzalisha ethanol ambayo inaweza ikatumika kama nishati safi ya kupikia, lakini vile vile unaweza ukaitumia kwa matumizi mengine kutengeneza spiriti kwa maana ya pombe, lakini kutumia kutengenezea spiriti za mahospitalini au za viwandani kwa ajili ya kusafishia mitambo au kuendesha mitambo. Na pia unaona kuna briquettes zile na zenyewe ni aina ya nishati unaweza kutumia kwa ajili ya kupikia, na zenyewe ni baadhi ya bidhaa ambazo zinaambatana nazo. Lakini hizo briquettes vile vile unaweza ukasindika, kwa mfano ile kitu tunachoita bagasse ambayo tunatumia kutengenezea briquettes, unaweza ukazitumia kutengeneza fiber boards kwa ajili ya tops za milango, tops za meza na vitu vinavyofanana na hivyo. Kwa hiyo unaweza ukaona kwenye uzalishaji wa sukari kuna bidhaa nyingi ambazo zinaambatana na hizo. Lakini kuna mambo mengi ambayo tunafanya na tunaomba Watanzania waje kwa wingi waweze kuona bidhaa ambata zinazoambatana na uzalishaji wa sukari ambazo vile vile wanaweza wakazitumia sasa wao kwa ajili ya kuzitengeneza, lakini kujipatia kipato. Na ukiangalia upande mwingine tunaonyesha afua mbalimbali ambazo zinatekelezwa na Bodi ya Sukari katika kuhakikisha kwamba nchi inakwenda kujitosheleza na mahitaji ya sukari nchini. Kama unavyoona, serikali mwelekeo wake sasa hivi ni kuona ni namna gani nchi inajitosheleza kwa sukari, lakini tuweze kuzalisha ziada tuweze kuuza nje ya nchi, na hii tuweze kuokoa fedha za kigeni ambazo tumekuwa tukizitumia kwa ajili ya kuagiza sukari hiyo, na fedha hizo ambazo tutakuwa tumeziokoa ziweze kutumika kusapoti shughuli zingine za kijamii, kwa mfano kujenga mashule, kujenga mahospitali, lakini kujenga miundombinu ya mabarabara na kadhalika. Na tunapokuwa tunauza nje ya nchi, licha ya kuokoa fedha ya kigeni ambayo tungeitumia kuagiza sukari kutoka nje ya nchi, lakini tutaweza kuingiza vile vile fedha nyingi ya kigeni ambayo kwa sasa tumekuwa tukiitoa. Lakini tunapokuwa tumejenga uwezo wa viwanda vya ndani, utagundua kwamba tutakuwa na manufaa makubwa zaidi. Tutatengeneza ajira kwa vijana wetu, na ajira zile zinazotengenezwa ni kwa ajili ya Watanzania ambao tunao. Na hiyo tutakuwa tumeachana sana hili tatizo la kuagiza sukari hiyo kutoka nje, kwa sababu unapopeleka fedha nje ya nchi unatengeneza ajira kule nje ya nchi. Lakini tukizalisha sisi wenyewe kwa uwezo, tukawa tuna viwanda vya kutosha, tutakuwa tumetengeneza msingi mzuri wa kuweza kuajiri Watanzania walio wengi zaidi. Kwa kuna manufaa mengi, na haya yote tunayaelezea kwa Watanzania ili waweze kuliona hilo. Kwa hiyo tunawakaribisha Watanzania waje kwa wingi katika banda letu waweze kuona manufaa ya tasnia ya sukari kwa upana wake, lakini vile vile wanaweza kujipatia sukari kwa sababu tunauza sukari vile vile kwa bei nzuri kabisa. Kwa hiyo tuna sukari ambayo inauzwa kwenye deski lile pale mwisho ambao tunaiita ni kama duka, kwa maana ya kuonyesha ni namna gani bidhaa yetu zinakuwa packed katika size tofauti tofauti, kwamba mtu sio lazima ununue mfuko wa kilo 50. Unaweza ukanunua mfuko wa kilo 50, ukanunua mfuko wa kilo 25, ukanunua mfuko wa kilo 5, ukanunua mfuko wa kilo 1. Lakini kuna pack ndogo zaidi za gramu 350, gramu 500, mpaka gramu chini hapo. Kwa hiyo kwa mtu wa kipato chochote kile bado anaweza akajipatia sukari na akakidhi mahitaji yake ya siku. Kwa hiyo tunawakaribisha Watanzania waje kwa wingi sana katika banda letu ili waweze kujifunza manufaa ya tasnia ya sukari katika uchumi, katika maendeleo ya kijamii.
Mtazamaji wa TBC1, bado tu katika banda la Bodi ya Sukari Tanzania, na hapa nimekutana na mkulima wa miwa. Yeye atatuelewesha ni yapi hasa manufaa ya kufanya kilimo cha miwa. Mzee wangu, habari ya kwako?
Mimi naitwa Sebastian Sangili Ndege, ni mkulima wa miwa kutoka Kilombero, kampuni ya sukari Morogoro, na ni mkulima wa miwa muda mrefu, na nimeanza kulima miwa toka mwaka 1993 mpaka leo, na sasa hivi naweka 80 za miwa, na tunanufaisha katika maendeleo ya mkulima, ambapo sasa hivi tunaweza kutoa tani 30 za miwa, kutoa tani 1000 ni sasa na mkulima wa Kilombero analipwa karibu shilingi milioni 80 baada ya kuchakata kimo cha miwa chote. Na ndio maana sasa hivi mpaka Mheshimiwa Rais ameenda kuzindua kiwanda kipya ambapo kinaweza kula miwa kwa saa moja tani 400, ambapo kina uwezo kutuingizia bilioni tani 272,000 kwa msimu wa mua, na wakulima wanahitaji waende wakalime miwa mingi zaidi Kilombero ili kwa ajili ya kupata kiwanda hiki kinaweza kula tani 2,500,000 za miwa kwa msimu, ambapo unaweza kutoa tani 272,000 za sukari. Kwa hiyo ni matarajio yetu makubwa kwamba Kilombero au Morogoro wakulima wote waende wakalime miwa, na tutakuwa tumeshaondoa mchanganyiko wa mapungufu ya sukari Tanzania, kwa sababu kiwanda cha Kilombero peke yake kitakuwa kinatoa 50% za sukari kwa Tanzania nzima. Tukichanganya kati ya Kagera, Mtibwa, Manyara na Mkulazi na TBC na Bagamoyo, tutakuwa tumeshafika lengo la kupata tani za sukari 800,000, na tani za ziada zinaweza kwenda kuuzwa nje. Kwa matarajio yetu wakulima wengi wa Kilombero ni kutanua hasa kwa kulima mua kwa wingi zaidi.
Mtazamaji wa TBC1, hao ndio Bodi ya Sukari Tanzania ambao wameeleza mikakati na mambo mbalimbali wanafanya katika sekta hii ya kilimo. Mkulima sasa wa miwa, fursa zipo kutokana na ongezeko la viwanda vya sukari nchini. Mimi ni James Rombo na mpiga picha ni Tunu Herman.